Good morning and welcome to the program.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi.
Today it is Saturday,
Leo ni Jumamosi
and in our church on Saturday,
na kwenye kanisa letu Jumamosi
we pray for the impossibles to become possible.
tunaomba yasiyowezekana yaende akawezekane.
You that you are in a very difficult and complicated situation,
Wewe ambaye upo katika hali ngumu, hali isiyoelezeka kabisa,
you are in the right condition to see the power of God,
uko katika sehemu sahihi ya kuona nguvu ya Mungu,
because the condition to receive a miracle is a difficulty.
kwa sababu hali ya kupokea muujiza ni ngumu.
God is the master of turning the impossibles to become possible.
Mungu yeye ni mtaalamu wa kufanya siyowezekana yaende kuwezekana.
Look in the life of David, in the life of Moses,
Ona kwenye maisha ya Daudi, maisha ya Musa, kwenye maisha ya Ibrahimu
in the life of Abraham, and many others that we can talk about in the Bible.
na wengine wengi tunaoweza kuzungumzia kwenye Biblia.
God appeared to them in their impossible situation.
Mungu alijidhihirisha kwao kwenye hali isiyowezekana,
They were zero without God,
yaani walikuwa wako sifuri pasipo Mungu,
and God made them to be heroes,
na Mungu akawafanya kuwa mashujaa,
provided they collaborated with what God was telling them.
akiwapatia wakishirikiana na kile ambacho Mungu alichowapatia.
And that's what you have to do.
Na hiki ndicho kitu ambacho inabidi ufanye.
You have to collaborate with God.
Inabidi ushirikiane na Mungu, inabidi ufanye kazi pamoja na Mungu, uamini kwenye ahadi zake
You have to work together with God to believe in His promises and put your eyes and your mind in what He promised,
na uweke macho yake kwenye kile unachoamini,
not in your impossible situation.
sio uweke macho yako kwenye vile vitu usivyoviamini.
That's an advice that you are receiving this morning,
Na huu ndio ushauri unaopokea hii asubuhi,
because that's how God works
kwa sababu hivi ndivyo jinsi Mungu anavyofanya
to make the impossible to become possible.
kufanya siyowezekana yakawezekane.
It can be in your job,
Inaweza ikawa kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kila eneo la maisha yako.
in your business, in your health, in your marriage, every area of your life. If you manifest this faith,
Kama ukidhihirisha imani yako,
the impossible shall become possible.
yasiyowezekana yatawezekana.
Right now, right now, through the prayer that we are going to make.
Yaani sasa hivi, sasa hivi, kupitia maombi itakayoenda kuyafanya.
But before this prayer,
Lakini kabla haya maombi,
let's take a short break right now. We are going to be back.
tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tutarejea.
Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu.
Now, well, we are back
Hakika tumerudi na tunaenda kuomba sasa hivi,
and we are going to pray now. But just a reminder,
lakini ni ukumbusho tu, kesho ni Jumapili,
tomorrow is Sunday. We have to be in the house of God.
tunatakiwa tuwepo kwenye nyumba ya Mungu.
Is the day of the Lord, is the day that God wants to speak to His church.
Ni siku ya Bwana, ni siku ambayo Mungu anataka kuzungumza na kanisa lake.
So be in the church Sunday morning,
Kwa hiyo wepo kanisani Jumapili asubuhi,
either 7 o'clock in the morning or 10 o'clock in the morning.
saa 1 asubuhi au saa 4 asubuhi.
Now let us pray, please.
Tuombe tafadhali.
Close your eyes.
Funga macho yako.
My Heavenly Father, we pray that the impossible becomes possible. Your word says you are a God From everlasting to everlasting. Your years shall not fail, meaning you don't grow, you don't get old. The things that you have done in the past, you do today. You did the impossible to become possible in the life of David, Moses, Abraham, Jephthah, and many other that we can speak about, my God. We charge from you that you do the same in our life as we believe, my Lord, as we manifest this faith, the supernatural faith that believes that the impossible will become possible. So in the name of Jesus, touch everybody who's watching this program and believe in that, my Lord, their life can change in their business, in their health, in their finances, in their families, every area of their life, my Lord. We determine this in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Say amen and amen. You are blessed.
Umebarikiwa.
Yes, receive it right now in the name of Jesus Christ.
Ndio, pokea hizi baraka sasa hivi katika jina la Yesu.
Today is the last day of the week.
Leo ni siku ya mwisho ya wiki,
Tomorrow we are beginning another week.
kesho tunaanza wiki nyingine, na Jumatatu
And on Monday, we'll be back with another episode of Workers' Prayer.
tutarudi na mwendelezo wa maombi ya wafanyakazi.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.